Ngojea, ngojea, ngojea.
Ni kiatu, ni kiatu, kiatu.
Ay, ngojea. Nanyuki ambari gani?
Ni kiatu.
Aki kuna mama pale nyuma amekuongelea vibaya.
Anasemaje?
Hiyo wigi inatoshana na yeye. Zote zinatoshana na yeye. Lakini Sleepy umejaribu.
Umesema nimetry.
Hebu.
Leo nimesema I'm supporting the girl child. The struggle is real. Shida ya mademu wengi kwa na hii ukiona kanywele kama hiki hata huwezi ringa sana.
Ah.
Uko hapo umekimbia na mtu wa nduthi unamringia na kwambia unaringia nani na uliasha weave kwa helmet.
Umeshaona dem ako na weave akitaka kuitoa mbele yako. Anajiteteanga.
Eh.
By the way, imagine, si ati ni venye leo nilikuwa niende salon. Alafu before niende, no, nilikuwa nimenyoa vibaya, alafu nimewekwa hivi before atoe.
Wanajitetea sana.
Alafu kapata kameanikwa.
By the way, wacha nitwe usijam. By the way, mimi hata sitegemeangi, I'm still cute.
Ah ah.
Sitegemeangi hii nywele, I'm still cute.
Lakini Sleepy hapa.
Kako sawa bro.
Watu watalewa, utasikia msema anakuja, "Baba nisaidie na namba yako. Najua wewe ni mwanaume lakini nikikuangalia kutoka na nyuma naona Janet.
Saa hizo Karis.
Naona Jessica."
Karis, saa hizo nika sponsor.
Nika sponsor kako hapo.
Hata longi imeingia huku.
Inakuanga hivi, unajua kuna wengine wameingia.
Eh. Eh?
Leo ilikuwa cowboy edition, si ndio?
Eh? Alafu
Kuna wazee wengine leo hawajavaa cowboy.
eh?
Wamekuja tu na makoti.
Eh.
Alafu bibi yake akaona watu wenye wamevaa cowboy hivi, akaanza kumzushia.
Eh.
Kameingia. Bibi yake anamwambia, "Kai, ni nini?
Guy, Baba Shiro. Angalia wazee wengine wamevaa cowboy, mbona hujavaa cowboy?
Ng'ombe ni ng'ombe, mimi ni Fresian. Ng'ombe ni ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe. Kwani VIP ndio watasema mo, sisi tulie miau. Ng'ombe ni ng'ombe, cowboy gani?"
Alafu
Wako hapa, wako.
usiseme sijavaa cowboy. Kuna cowboy mahali.
Oh.
Wanaume wanakajua ka cowboy. Kuna cowboy mahali.
Nikajaribu niinue simu wataona cowboy. Ay, lakini Nanyuki.
Saa hizo wako leo masponsa ni wengi hapa.
Nanyuki wako wengi sana.
Masponsa eh?
Masponsa eh?
Mpaka kuna kadem kanapiga nduru. Huyo ni mwanaume gani ametetewa hapa? Kuna mwanaume ameletwa hapa. Eh?
Unajua ubaya ya sponsor, mtaanza na yeye show. Katikati ya show alale. Hata huo trick ya nitamuonea nyumbani. Nitamuonea nyumbani huyo.
Na nakwambiaga sasa wako hivi ni mabeste wawili. Wakisoma. Na Shashi anaigiza.
Ah, Shashi ni mtu ako na kitu.
Ukiangalia kama hapa hajakuja show anahesabu do. Ukiangalia kama hapa.
Hata sio hivyo.
Angalia regular peke yake, angalia regular.
Hata usiangalie regular.
Shashi anaigiza.
Chukua hii tano.
Eh?
Hawa watano.
Hii ni kili tano.
Sio ni kabireta umebadilisha. Na bado hujaenda huko kwa trailer. Hapa nakwambia unatoka na Probox sita. Huu mzee ana hii.
Situachishe ketu. Na mimi nakuaga na makomedy.
Kagani tukaidi. Ebu toa kamoja.
Yeah?
Toa kamoja.
Yeah, nichebe na wanakuwa na jokes mbaya. Niko na kamoja.
Toa kengine.
Juzi nilikuwa kwa gari, narudisha nyuma, mtu akaniambia rudi mpaka usikie ku.
Wewe naona hapo ndio tutakosana juu hapo ni kagu.
Unajua masponsa wengi Karis kwa sababu wako hapa na maslay queen wako hapa. Wanapenda kujitetea sana. Sasa wako hapo. Sijui ni wako hapo mahogany. Kaka ni kadem kana msugua.
Unajua rafiki yake yako hapa?
Eh?
Hebu endelea, rafiki yake tu ako hapa amekaa kwa meza. Anaona hey. Haya.
Eh?
Ngoja DJ.
Eh? Oh, yeah. Eh?
We, msichana, uko na rafiki yako?
Eh? Eh?
Uko na rafiki yako? Are you ready for the show tonight? Oh well, you are all the way from Nyeri, Ring Road. Give it up for Wandindi.
Hey, mko salama? Wandindi? Uko fiti? Umesalimia watu hapa? Hujawasalimia? Hebu wasalimie.
Hata wewe uko poa. Sasa Wandindi, umekuja na nyuki kwa nini? Ati security. Security na nyuki ni tight. Ati mtu akikuchokoza utaziachilia. Mbona nyuki? Mbona nyuki? Ti nyuki? Aha. Hazitambui hata bunduki. Wandindi. Na sasa Wandindi, hebu niambie. Niambie kitu ingine ambayo ina enhance security. CCTV ina enhance security kabisa. Na mbona naona watu wanaweka CCTV sana kwa manyumba? Inasaidiaga marriages insecure. Na sasa tuseme uko kwa ma3. Kitu gani ingine ina enhance security kwa ma3? Tikupangwa wanne wanne. Hiyo sasa ina enhance security aje? Watu wanakaa tight. Alafu hauwezi hata jiweka mkono kwa mfuko. Na sasa Wandindi, umeniambia ati uko na nyuki. Hizo nyuki ziko wapi? Ati nikuchokoze unionyeshe. Wewe Wandindi wewe. Ushaipigwa mob? Ushaipigwa na mob? Ulipigwa wapi? Si nyumbani. Kwani ulikuwa umeiba nini? Ti sukari? Gunia ngapi? Ti vijiko mbili tu. Na ukapigwa mob? Kwani hiyo sukari ilikuwa ya nani? Si ilikuwa ya madhe? Kwani kulikuwa na family gathering? Kwa nini? Vita ya madhe ni kama ya mob. Kwa nini? Sasa kuna kitu ulikuwa unaniambia about madem. Umeobserve nini? Ati mademu wanapenda nywele kuliko vile wanajipenda. Kwa nini? Ati demu anaumwa na kifua. Aha. Ati badala aende hosi. Aha. Anapeleka nywele treatment. Sasa Wandindi, si twende basi unionyeshe hizo nyuki zako. Utaambia watu wana nyuki aje? Wabaki salama. Asanti.
Churchill Show live recording, a night of fun, inspiring moments, and fun with friends. With Churchill and all your favorite comedians. Nothing brings people together like laughing together. Come with a friend tucheke pamoja.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming.
Give it up for Omwami.
Coming. Twende twende hapa, twende hapa. Je. Cheki VIP. Ah, regular. Hapo, hapo, hapo. DJ. Hey, habari zenyu, weka mkono hapa. Weka mkono hapa, Nyumba Kumi Initiative. Watu wa regular Nyumba Kumi Initiative, angalia mwenzako, mpigie smile, mpatie salamu za Waluya. Unajua Mluya ni mtu anakusalimia na anakutusi at the same time. Mwambie kamatako hii. Kamatako isha mwenzako. Waluya wako huku. Waluya unajua, who agrees with me that Nanyuki is the home of international tourists? Like Germans, si ndio? German Shepherds. And even the local tourists kama Waluya. Ushaipata Mluya ni mshamba na amekunywa pombe kidogo tu. Mluya alafu uongeze ushamba, amelewa kidogo tu. Unapatanga anakuanga kama mwendazimu mpaka unamuuliza, "Hey, kwani umekunywa nini?" Nilikunywa tot moja na soda tatu. Alafu nimeitisha thermos ya chai. Eh? Now, unajua kuna vile Ukikuja huku hivi Nanyuki, nimeona kuna wasichana warembo na unajua pia kuna it's a cowboy edition. So unajua ukivaa ki cowboy lazima uwezi katia demu na Kiswahili, si ndio? Na kama ni kukatia na Kiswahili lazima ukuwe na mistari, si ndio? Huwezi katia tu demu na Kiswahili hivi tambarare. So kuna lugha tatu za kukatia demu. Ya kwanza ni French. Je t'aime chérie, si ndio? Je t'aime ma chérie. Ukimwambia alafu Spanish. Te amo mi amor, si ndio? Yaani hata kama uelewi lakini una flow nayo. Na lugha ingine ya tatu ni Kijaluo. Luo language, sasa sawa? Because unajua yes, Luo language wanaambia anakuambia baby, I want to massacre you with love. If not so, then let it be a genocide. Hiyo inamaanisha atakupenda na familia mzima. Waluya lugha yetu ni flat kwa mapenzi, hatuwezi katia mtu. Kwanza posture tu yenyewe inatuweka nje. Umeapproach dem alafu unamsimamia hivi. Anambia ndakuyanza mukhana wefu. Mpaka msichana anauliza, "Hey, what?" Msichana anaenda. Anambia no no. Shiko khana mukhana ni shena. Hata kawe ni msichana utasimama hapo. Utasimama hapo. By the way, kuna watu najua wako hapa hivi na wamefanya harusi. Unajua harusi kitambo zilikuwa na speech ndogo refu sana. Siku hizi mambo ni digital. Speech ni kidogo, alafu straight to the point. Na Waswahili wameperfect kufanya hiyo kitu. Wanakuja anawambia mabibi na mabwana karibuni sana katika sherehe zetu zimenoga sana. Bibi harusi amemeremeta metumetu na pia bwana harusi amemeremeta kabisa. Tuwapigie makofi bwana na bibi harusi. Alafu anapeana wasia mmoja, wanachagua mjomba mmoja, anakuja anapeana ushauri mmoja tu, ninakuwa imerepresent watu wengine. Anambia bwana harusi tumekupatia msichana, mtoto bado mteke, usimkomaze kwa mangumi, ukimrudisha, ukishindwa mrudishe kwa wajaua huyu. Sawa sawa. Munasikia hiyo maneno na mnaenda nao nyumbani. Mimi nakuambia huku Central wanakujanga kutoa speech, unadhani ni auction. Mambo ya Mungu unakutanisha watu kabisa. Bibi harusi na bwana harusi wamekutana, ni vizuri sana. Kitu ya kwanza ningependa kusema, hizo viti mmekaria kama si Wanyoike. Wanyoike simama peana naba. Ile mokimo mnakura, mama Warogoro uko wapi? Mama Warogoro uko wapi? Now I come from a church called HSDM, Harvest Souls Digital Ministry. Kwa hii kanisa tunaandika wimbo ya English, lakini vile tunaimba inatoka kama Kiluya. Are you ready? Are you ready? Wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. Twende hapa. Faster kidogo, sawa? Mitikinya isinipa, isinipa, tini nyuki. Mitikinya isinipa, isinipa, tini nyuki. Mitikinya isinipa, isinipa, tini nyuki. Hamjashika kitu hapo? Ni wimbo ya English. Mount Kenya is neighbor to Nanyuki. Mitikinya isinipa, isinipa, tini nyuki. Mitikinya isinipa, isinipa, tini nyuki. Thank you very much, ladies and gentlemen. Bless you.
Show your love for one and only Kioko.
All right, all right, all right. All right, all right. Nanyuki, mambo vipi? Mnakaa poa sana, jipigieni makofi tafadhali. Unajua kama wanaume, kama kuna kitu tunaogopa ni aibu. Ushashikwa na aibu mbele ya watu hadi unakataa kitu yako na confidence. Umeingia asubuhi kwa matatu umevaa suti alafu unasikia makanga na sauti kubwa. We boss, umeacha soli ya kiatu. Unamgeukianga na hasira. Wewe, yangu ni flat shoes. Unajua hao ndio wanamuonanga pesa. Unajua kama mwanaume kama una pesa unakuanga insecure. Hata kwa hoteli na umepeleka dem kwa hoteli. Unageukanga waiter juu zile maswali unauliza demu yako. Unamwambia dem, utakunywa nini? Wachana na soda, hii baridi iwezi soda. Unataka nini? Sasa inabidi unasifu chakula cheap ndiye akubali. Sweetie, wacha nikwambie hiyo hoteli na karanga sukuma. Ukikula sukuma ya hapa hautawacha. Jaribu. But ni kazi. But ushaijua, sijui kama ushaifika mahali late, kila kitu inakuanga na consequence.
Ushaifika kwa kazi late alafu upate mdosi wako anafanya kazi yako. Unachanganyikiwa hadi unaanza kuconfess. Ai mkubwa, ai. Hapa nayo nimezidi. Ai hapa. Hii ni mara ya tatu. Ah, hii nao nafai kuvutwa. Hii nao sistahili. Hii nayo, ai hii hapana. But at least nyi appreciate ni kazi yenyu. Unajua kama kazi unafanya, ukitaka kuvutwa, unavutwa na email. Unaandikiwa email unaambiwa usireport kazi, ama unatumiwa text, unaambiwa usikuje kesho. Sisi makomedian huvutwa vifani. Juu kazi yetu ni funny. Unafika rehearsal late alafu unaulizwa, ah, Kioko umekuja? But umekuja late kwa nini? Ah, ni jam. Ah, ni jam. Ah, tunaelewa. Hii jam imesumbua watu wengi, but niko na solution. Ndio hii jam isikusumbue, usikujange, sawa? Usikujange, haitakusumbua. But unajua kitu nimeappreciate na Nanyuki, kila kitu ni organized, hadi mapasta. Unajua ukiingia kwa kanisa kuna kuanga na mapasta type mbili. Kuna wale mapasta wana preachingi vi soft. Like pastor anaingia kwa kanisa unasikia, Bwana asifiwe kanisa. Bwana Matthew nakuona pale, you got married the other day. God bless you. I can see you my brother. God bless you. Very soft. Lakini mapasta wa second service wanakujanga na vitisho. Kanisa mapepo. Nao ni wale mapasta wanaweza chambua msanii wa secular ambako umchukie. Kanisa, nilipokuwa kwa gari asubuhi ya leo niliweza kufadhaika mno. Nilikuwa namsikiza msanii Timidat. Aliweza kunikera sana. Asha, nipatie Timidat. Zima, zima, zima. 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 Timidat. Kanisa, Timidat anasema kasabuni. Nataka niwakumbushe kitu ya kasabuni. Tukiingia katika Zaburi 2:3, kuna mji ulikuwa unaitwa Kasa. Kasa ulikuwa ni mji wa mapepo. Ina maana gani? Timi amechukua Kasa akapeleka Kayole. Na tunasema watu Kayole wananyongwa. Hawanyongwi. Ni Timidat. Geukia mwenzako mwambie Timidat, tumekugundua. Lakini nikimalizia, unajua kama wanaume saa zingine tunakuanga funny. Kuna vitu kama wanaume hatuitishangi. Ushaona mwanaume umeinvite msichana rafiki yako kwa nyumba. Mumepika, mumekula, mumewatch movie. Lakini time ya kwenda hutaki aende. Na hakuna kitu unamwambia. Mpaka unaanza kucheza games, unaanza kuficha charger. Ndio mtafute. Sasa unatafutanga tu njia ya kumguza, umeshindwa. Mpaka unamkaribia, mpaka unaanza kunotice vitu zinakuanga. Ati uko na earrings? Lakini mbona hii nguo ifanani hapa na hii side nyingine? Sasa ukifikanga hapo unaonanga umeweza. Shida ni dema akuongeleshe vibaya. Mwanaume unaanza kuongea vitu hazieleweki. Sasa umeingiza mkono hapo unasikia unanikuzia? Sasa kwani ngoja kanikuziaje? Thank you so much, Sammy Kioko. That was my time.